Welcome to Oasis Reigners Ministries Gilgil, a place of worship, transformation, and the life-changing presence of God.
Amen. I was saying ya kwamba Mungu awabariki sana. I love you with the love of God.
Here, we are empowered for life, strengthened for purpose, and released for impact. Get ready to encounter the Word, experience worship, and be lifted in faith. Oasis Reigners Ministries Gilgil, where lives are refreshed, restored, and reignited.
Wakati sehemu moja haipo. So the body of Christ has an issue.
Welcome.
For today. Happy Mother's Day. Yes, I'm blessed today. My name is Teresiah Wamuraimo, and I am saved. I love the Lord for saving me. This morning, I'm honored to bring the word of God to us. Thank you, Mom. Thank you, Bishop. I know you are watching us somewhere. Thank you, leadership. Thank you, all of us, for even coming to hear ambayo Mungu anataka tusikie siku ya leo. And sitaki kuongelea sana about Mother's Day, lakini nitaongelea wamama fulani siku ya leo. And my message today is going above and beyond. Going above and beyond. Na ninataka tufikirie about these women. I know people call me storyteller. I like that. I love stories. And today I have some beautiful stories for us. Na ninataka kuanza na moja ambayo nilipewa jana. Na hiyo story ilikuwa namna hii. Na kama uko hapa unaweza nielezea vizuri hiyo story ilikuwaje, because ni wewe ulinipea. Ati ukiwa juu ndio ufikie mwenye yako chini, ni lazima uiname. Ni lazima uiname. Going beyond, going above and beyond does not mean standing up. It means God giving you a spirit of bending down. If you want to reach that child, you must bend down. Kama unataka kupiga mpira na huyo mtoto mdogo, if you want to train your child how to play football, na wewe ndio mpigaji mpira mkuu in the whole world, huwezi enda tu na umpigie teke kubwa, whap. You must go down. You must remember the baby steps that you took. Ndio uchukue footballer. We must bend down. We must agree to decrease that we may increase. Bwana asifiwe. That you may go above, you must go down. That you may reach the skies, you must go down. Humility must be born in you. Kuna mambo ambayo ninataka yazalike ndani yetu siku ya leo. We shall not leave this place the ordinary people ambao tumeingia. Kuna mambo ninataka yazalike. Ni kwa sababu that is what God wants us to hear today. Going up, going above and beyond is about going down. Just remember that story as we move on. Ati kama ninataka kumleta mtoto wangu juu, ni lazima niiname. Mary Magdalene, tuliambiwa story ya Mary Magdalene when she was going to the tomb of Jesus. For her to see the tomb, she had to bend down. You cannot see what is inside the tomb while you are standing up. She had to bend down. There is a thing in bending down. There is a thing in going down. Bwana asifiwe. Are we together? Nataka kusoma maandiko about this woman that I love. The Shunamite woman. The Shunamite woman. And wakati nilikuwa ninasoma maandiko, please give me 2 Kings 4 kuanzia 8. I want to read a story that we know, a story of a Shunamite woman. And this woman is recorded in the Bible. Now it happened one day that Elisha went to Shunem, where there was a notable woman, and she persuaded him to eat some food. So it was as often as he passed by, he would turn in there to eat some food. Tuendelee. Give me the next verse. And she said to her husband, "Look now, I know that this is a holy man of God who passes by us regularly." Let's go to the next one. "Please let us make a small upper room on the wall, and let us put a bed for him there, and table and a chair and a lampstand, so it will be whenever he comes to us, he can turn in there."
And it happened one day that he came there and he turned into the upper room and lay down there. Tunaendelea na story yetu. Then he said to Gehazi, his servant, "Call this Shunamite woman." When he called her, she stood before him. Tuendelee, tuendelee kindly. And he said to him, "Say now to her, 'Look, you've been concerned for us with this care. What can I do for you? Do you want me to speak on your behalf to the king or to the commander of the army?" So she answered, "I dwell among my own people." So he said, "What then to be done for her?" And Gehazi answered, "Actually, she has no son, and her husband is old." Nataka tusimamie hapo kidogo. The Shunamite woman is a woman that the Bible haijarecord jina yake. Imemuitanisha na the place. They were living in Shunem. Shunem ni kama watu wanakuita yule mama wa Gilgil. Why would they call her yule mama wa Gilgil? Yani, she was so notable that mungesema tu yule mama wa Gilgil ingejulikana. Inamaanisha huyu mama alikuwa amefanya mambo. Inamaanisha this woman was different from the others because there were many women in Gilgil. There are many women around here, but this woman anaitanishwa na hii place. Unaona, when I read the Bible, nikiongelea tuseme Mary Magdalene. Mary Magdalene ako na jina yake Mary na Magdala kwenye anaishigi. So ni yule Mary mwenye anaishigi Magdala, si ndio? But now this Shunamite woman hatupewi her first name. Her first name is hidden. Sijui kama wale watu wamechumbua theology sana, wameenda wakajua jina lake. But there is something about her. Her name is not known, but there is something about her generosity. There is something about her giving. Wakati anafanya the first time, anasema nitakuwa ninampatia food. Na anaamua, I'll be cooking, I'll be preparing for Elisha, that every time he comes, atakuwa anapata kitu ya kukula. Every time he passes, hatapita bila kitu ya kukula. And then ana realize it is not enough. Her generosity, giving intentionally. Unajua kuna wale watu ni givers ndio, but their giving is not intentional. Anaenda an extra mile. Anasema, Elisha is a man of God. Ako na discerning spirit. Anaelewa mtu wa Mungu ni mgani. Anaenda to the husband. I can see the humility in this woman. Nilianza na kusema going above and beyond, kuna wakati inataka uiname. The first time anaambia the husband, anamwambia apart from now kumpatia food, nataka tumjengee nyumba. Nataka tumjengee a small place. Na anasema this new house will not just be a house. Inamaanisha atakuwa analala huko. Anaifurnish na anakumbuka kuweka a light inside that house. Can we be able to build an upper room for our God in our hearts? That whenever, every other time unahitaji Mungu, unaweza mfeel right inside of you. I want to pray today that we shall build houses inside of our hearts. Inside of our hearts. Let us build houses inside of our hearts. The Shunamite woman built a house for Elisha. Na maandiko yanatuambia ya kwamba every time akikuja angeingia mahali pale. So the story goes on. Wakati Elisha anakuja anajiuliza, sasa umetuserve, umetupatia mahali pa kukaa, hujakubali tuende njaa. Yeah? You have provided to us. And now today, ni nini hii unaweza taka tukufanyie? Why did I say that this woman was giving selflessly? All this time, she knows this is the man of God. Lakini hajaenda kumwambia mashida zake. There is God ambaye tukimweka inside of us, atarealize our problems even before we say them to him.
Mwathani arogocwo. It is not in vain when we build this house inside of us, when we build a house, a dwelling place for the Holy Spirit. The Holy Spirit will be knowing even before we say. When you have given the Holy Spirit a conducive environment inside of you, msisumbuane na Holy Spirit. Msisumbuane na Holy Spirit. Be a prayerful person. Read the word of God. Jijaze, jaza moyo wako, jaza moyo wako. Na kuna mambo yatatatuliwa even before you mention them, even before you say them. This woman had given up. She had given up. Maybe Women's Day, if Mother's Day ingecelebratiwa, hangejua she was more than a mother, according to me. The Shunamite woman was more than a biological mother. Even in her old age, she knew, she knew, she knew how to nurture. She knew how to take care. She knew all these things. Na akazifanya practically. The thing of being a mother, nilianza na kusema, is about nurturing. It is about taking care. Si ndio nilianza na kusema? So how do you tell me today that the Shunamite woman, even at her old age, at she's not a mother? She was already a mother, taking care of the men of God, taking care of the church of Christ is more than being a biological mother. How many people have you brought to Christ? Walipoingia kwa nyumba ya Mungu ukawaacha. You know what Mom has just said? Ati tuangalie mianya ambayo tuko nayo. If you are a mother, Sunday ama tukitoka hapa, kumbuka kupigia huyo mtu mwenye unajua hakukuja kanisani. It is about being a mother. It goes beyond the biological. Tuko pamoja? Responsibility. Responsibility. The Shunamite woman was a responsible woman. She was so strong. Mimi nikimwangalia every time I admire her. And she gave birth to a son kulingana na maneno ya mtumishi wa Mungu. And the prophet akaendelea kukuja akienda, and the child grew. And this one is to the mothers today. This one is to the women. Nilikuwa na women mothers, yeah? Nataka kuongelea women mothers now. So, kuna wakati mother father anashindagwa. And this is the time aka katoto kaligonjeka. Wakati mambo inakuwa ngumu. Eh? The father mother saa zingine wanashindwa. Aliambia the servants, maandiko yanasema hapo chini, ati wakati huyu mtoto aligonjeka, alimpeana, akaambia the servants, "He, pelekeeni huyu mtoto mama yake. Pelekeeni huyu mama yake." And then I am like, I don't understand. Men are supposed to be stronger than women. But this time, the father is so bold. He? Mtoto akigonjeka, I guess ni wa mama. Sijui ni nani alisema hivyo. Chukua huyu mtoto, mpelekee mama yake. And now, wakati alipelekewa mama yake, mama yake akamshika, kamekashika tu hivi, and then kakakufa. So, akatumana mbio mbio. Go prepare the horse for me, prepare the donkey for me. Chap chap, akaambia the servants. And then the husband is there. Amuuliza, what has happened? Yeah? This is not one of the days ya kwenda kanisani. Leo si Sunday. Where do you want to go? Where do you want to go? And I love this. I love the answer ambayo ninataka tuiangalie kwa undani kidogo. The answer that this woman gave. Nataka tuangalie hapo chini kidogo. Nataka tuangalie kidogo. Anasema, anaulizwa, kwani kuna shida gani? Kuna shida gani? And then do you know what she says? Everything is all right. Everything is all right. Note, the baby is dead by now. Na, the husband anamuuliza, ni nini? Where do you want to go? Anasema, everything is all right. There is something beautiful about the Shunamite woman. She knew where To place her pain. Brethren, do you know where you place your struggles? Do you know where to take your burdens? At times, our strong men can fail us. Whatever you believe in, hiyo kitu ambayo umejishikilia na ukajua, it will move me, it will help me, I have some savings, zinaweza nisaidia. There are times that come ambayo as brethren, as Christians tujue, where do you take your pain? Anamwambia, where are you going? Anamwambia, it is well, mambo iko sawa, but the baby is dead. Everything that you thought that can take you far is normal. You are struggling, you are going through pain, you've gone through all the doctors, umekimbilia hii, umekimbilia hii. It is not working. After all, angemwambia afanye nini? Si alikuwa ashampatia mtoto, inamaanisha nguvu zake zilikuwa zimeisha. Kuna mahali nguvu za mwanadamu zinafika mwisho. Most of the time, nguvu za mwanadamu, our wisdom inafikaga mwisho. But wanaojua where to take their pain, they know what to do. This woman is running. This woman is running. She's on the horse now. Ebu tuteremke kidogo, 2025, 2025 because of time. So she set out and came to the man of God at the Mount Carmel, where he saw her in the distance. The man of God said to his servant Gehazi, "Look, there is the Shunamite. Run to meet her and ask her, 'Are you all right? Is your husband all right? Is your child all right?'" And then anamwambia, eh? Everything is all right. She said, mambo iko sawa. What do I need to do with Gehazi? Kuna watu wanakuja kukupatia msaada. Kuna watu wanakuja on your way. Kuna watu watakuja kukuambia, hii shida ambayo unapitia kama mwanadamu, mimi pia niko na suluhisho. Kuna mtu fulani, I can see Gehazi akisimama hapa katikati ya her miracle. There are people that come in your life to distract you. I don't want to call Gehazi a distractor, but mimi ninaangalia ninaona kuna watu wanakuja. Nakwambia, hey, kuna diviner fulani. Okay, hatamuita diviner, atamkuita, atakwambia kuna mtu huombea watu na anakuambia source ya shida yako. Atakwambia hii shida imetoka wapi. But I want to tell you today, I just want to caution us. Huyo mtu akikwambia shida yako, what do you need to do with that problem? You don't need it. You want somebody to solve your problem. Bwana asifiwe. Ama una need kujua shida yako ilitoka wapi? Sasa tuseme tu uijue. Tuseme tu uende uexplainiwe. Hapana, unakumbuka siku ile shosho wa shosho alikuja na nguo ya yellow. That is the day this problem started. Do you know where it started? Unaona wakati ulipewa hiyo jina yako Wanjohi. Do you know? Unaona wakati ulipewa hiyo jina yako wa Madhena. That is when your problems started. No, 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 no. I don't need to know the source of the problem. I want to know who the solution.
Tulisema hata zikizimika bado tutahubiri. Si mlikuwa mnanisikia hapo nyuma? So wakati Gehazi anaona this woman is about to get into her miracle. Do you know? Hakumwachia pale, alimwambia I am okay. Bado anamfuata hadi miguuni pa Yesu. Miguuni pa miracle yake. Ile mambo ya kukuvuta nyuma, ile mambo ya kukuvuta nyuma haikuachi until you realize na uamue na ujue kwa moyo wako, it is only at the feet of Jesus that my pain can be removed. It is only at the feet of Jesus that my burden can be offloaded. Bwana asifiwe. Nilikuwa naenda kusoma maandiko na bado nitasoma. Na bado nitasoma. Nataka tusome maandiko of another woman. Na bado tutamrelate tu na this Shunamite woman. Na kuna mama mwingine anaitwa Mary wa Bethany. Unajua sijui kwa nini walikuwa wanaitanisha watu na majina ya kwao. But huyu Mary wa Bethany ni yule Mary mwenye the brother Lazarus anakuwa resurrected. Na tuko na Mary mwingine, niko na Mary wawili na niko na huyu mwenye hana jina. Sijui tumuite Mshunamite sababu kuna Mary Magdalene, kuna Mary wa Bethany. Na ninataka tuangalie these three women. Nataka tuangalie their strength. They are the women who witnessed resurrection at its best. They are the women that witnessed resurrection at its best. So many things have died in our life. So many things needs to be resurrected. So many things have been chasing us. Look at the story of Mary Magdalene. Unajua saa zingine ninaangalia shida zangu na ninajiuliza, okay, siwezi kuwa na sababu mingi zenye ninaweza andika za kufanya nimfuate Yesu, but I have some few reasons ambazo zinafanya nisikie hata kama inaweza tangazwa bado mimi nitamfuata huyu Yesu. Hata kama kunaweza andikwa hey, hakunaga heaven, bado nita cling on this Jesus. Do you know what? Kila mtu ako na historia yake, even in this place where Jesus alikutoa, what Jesus has done in your life. Before we study history ya Mary Magdalene, ambayo maybe tunaweza endelea kuangalia the book of Luke, Luke 38. So mimi nimetormentiwa sana na two demons. Two demons twa kunifanya nisimfuate Mungu. Two demons twa kunidistract. Two demons of fear. Two demons of doubt. Whenever I want to trust God with something, another something comes and tells me, you are not worth it. Sijui kama kuna wengine kama mimi. The spirit of fear brings you down. Whenever God wants to lift me up, another thing comes to bring me down. I cannot touch the end of it. I cannot go to the tomb. I cannot join Mary to the tomb. Mary anaenda to the tomb, anaona hakuna Yesu, anakimbia, anawaambia, but then she has this courage to come back. She has this courage to come back. Anasema, it is true, niliangalia na nikaona hayuko. But she had this thing ya kumrudisha nyuma. Hakuwa na spirit of fear. For God has not given you a spirit of fear. For God has not given you a spirit of fear. I'm speaking to somebody here today that there is a demon that brings you down. That is demon number one. Alikuwa na demon saba. Tumeongelea demon of fear. It was bringing her down. It has been bringing us down. Whenever you want to go, there is Jesus in the room. Anataka kutoa hizi demons saba. Anataka kutoa whatever number of demons. Kuna watu wako na za bitterness. Bitterness cannot allow you to go see the resurrected Jesus. Kuna mambo yanakuvuta nyuma. Magdalene had 7. Some of us have more than 7. Bitterness, unforgiveness. Tumefundishwa this morning by our sister. Unforgiveness. You cannot even forgive yourself.
For something you did so many years. It keeps pulling you back. You make 2 steps forward, it brings you back 3 steps forward, backwards. I want to say today, you will not be a witness of resurrection until you allow some of these things to get out of you. Bwana asifiwe. The spirit of pride. I want to believe that this woman, the Shunamite woman, was a humble woman. She could go down. You cannot go down if you are not humble. You cannot go down if you are not humble in your spirit. The spirit of pride. Hii ya kujisikia ni wewe tu. Mimi tu ndio ninajua. Mimi ni know it all. Ni know it all. Yeah? Mkienda tu kwa discussion, ni wewe tu unamalizia na ile statement ya mwisho. Haiwezekani. Na ile tu kitu unajua ni negative, negative, negative. When everybody is saying, let us move. When everybody is saying, inawezekana, umenyamaza tu. Na ile word uko nayo, mimi ni know it all. Na the know it all that you have is negative. Utamalizia tu na kusema, hiyo mambo tumediscuss yote haiwezekani. That is not the spirit that I'm talking about. I'm talking about God, remove this spirit, remove this burden that has held me back. When you look at Magdalene, wakati Mary Magdalene alitolewa the demons, by the way, the Bible does not record hata walikuwa wapi, hata haija record what was happening. Kwa other people inarekodiwa, but for her imeandikwa tu alitolewa saba na akamfuata Yesu. Alitolewa saba na akaamua ni Yesu. Wewe umetolewa ngapi? What has been done in your life? Ni nini hii Mungu amekufanyia ambayo inakufanya usikie, I will still follow you, Jesus. Hata mambo ikikuwa ngumu, I will still follow you, Jesus. I will not give up with my children because of what God has done for me. It is God who delivered me. It is God who did this thing for me. Can you narrate them? Can you remember them now? That they will give you courage to move on. That they will give you courage to move on. Mary Magdalene angeangalia nyuma, anakumbuka 7 demons. And you know this woman was rich because the Bible records alianza hata after she started following Jesus, alianza kusaidia the ministry with her substances. Wale wamama wamerekodiwa kwa Biblia kwa kusaidia the ministry of Jesus. She's recorded there. And you can imagine she was suffering from demons. So alikuwa anaishi Mathare. Imagine uko na mali, you have your businesses, but the devil has brought you down to a cocoon. The devil has tormented you. You don't even know what you have. Sasa anaishi huko. Niko sure hata alikuwa anaishi huko makaburini. Unajua when demons zinakusumbua, kuna mahali zinakusukumia. Zikusukumii mahali pazuri. Demons sukumas you to the dustbin. Demons pushes you to the dirty places. Ukiangalia wale watu wako demon possessed, hawaendagi kumahali ku clean. Hawata join watu kwa uzuri. When they come here, kitu ya kwanza, sijui Jared kama ako kwa sababu ya security, akiingia tu, either atatolewa nje, demons zake zitatolewa na huko nje. Yeah? Kuna mahali Mungu ametutoa. There are places that God haja allow tufike. That is why I have the courage today. I have the courage today to say, bado nitakufuata Mungu wangu. Bado nitakufuata Mungu wangu. Because I know umenitoa wapi. I can forgive freely today. Spirit of bitterness cannot pull me down today. Kuna mashetani, kuna uto to demons. Mungu ametufanyia kazi. Na I want to pray today. Kama kunato tunakusumbua hata siku ya leo, yes, we shall do it. We shall have a common prayer today. Na tutaambia Mungu, mimi ninataka kukua wa kwanza wa kutangaza of your resurrection. Mimi ninataka kukua wa kwanza wa kutangaza matendo yako Mungu. Ni kwa sababu when Mary Magdalene akiwa pale mahali Yesu alizikwa, mahali anaangalia, anauliza, oh my, Who took the body of Jesus. We were to give him a decent burial. Hatungekubali tu afunikwe na jiwe and it be over. Tulijua wakishamalizana na yeye tutakuja tumchukue twende tumpatie a decent burial. But we were told on Sunday there was this breath. There was this breath. Akasikia tu Mary and akatan. Akasema Rabbi, oh teacher. Akarealize. Akarealize. Until we go down, we won't hear this voice. Until we go down, we won't hear this voice. We won't hear this voice. Yesu aliponena, Mary akatazama, akajua ni Yesu. At times, tumefungika na mambo. Tumefungika na mambo. Mambo inatusonga in life until we don't realize, we don't even remember Yesu alikuwa amesema nitakufa, yes, na nitafufuka. Ni kama umefunikwa kitambaa. Ni kama umefunikwa kitambaa. But when you remember, mahali Mungu amekutoa, mahali Mungu amekupitishia, utaenda kumtafuta. You won't, utakaa hapo. Utaenda kuambia kinapita, sijampata, but you'll still go back. Tutamtafuta Mungu na tutampata. Bwana asifiwe. Mary Magdalene is looking for Jesus. She's not giving up. She's not giving up because Jesus is not inside there. Kuna wakati unaomba, unasikia hai, hii maombi ni kama haifiki mahali inatakikana kufika. Unasikia hai, huyu mtoto nimemuombea aachane na hizi, bado hajaacha. Huyu mzee nimemuombea, mimi sasa nimefikisha hapo. Mary Magdalene hakufikisha hapo. Alienda akapeana ripoti and she went back. The spirit of persistence. She persisted. Seeking for God is not for one day. Seeking for God is not for one day. Hunger for Christ is not for one day. Hunger for the word of God is not for one day. God will show up to those that seek him with love, that seek him without giving up, that seek him without compromise. Hawana cha kusema nitafanya nini, nitaanza maisha mapya sasa. It is seeking God, seeking God until umpate. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. It's about humility. It's about not giving up. Tuko na wamama watatu ambao nimeongelea siku ya leo. Wali witness resurrection in their beautiful way. The Shunamite woman witnessed resurrection ya mtoto wake. Ali witness because alijua kuenda chini, kuenda miguuni. Alijua hiyo siri. I want us to read the word of God. I hope okay, nitasoma hii, nitasoma. Tusome kidogo hiyo Luke 10:38. Kuna kitu nilikuwa nataka kumention. Haya, tusonge chini kidogo. She had a sister, yes. Nataka tuongelee huyu Mary mwingine. Nisema Mary wawili na the Shunamite woman. Nasema Shunamite. Mutumia for the Kikuyus in the house. So wacha nianze hapo 38. Nisome tu tukienda chini. Rudi tu 38 tusome. As Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. She had a sister called Mary who sat at the Lord's feet, listening to what he said. Bwana asifiwe. You cannot sit at the Lord's feet kama umesimama. It's about going down. Going above and beyond is about going down. Twende chini.
But Martha was distracted by all the preparation that had to be made. She came to him and asked, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. Nilianza na kusema the distractions. Kuna mambo yanakuja kukutoa. Imagine umefika kileleni, umefika miguuni pa Yesu, but bado unakuja kutolewa. Si tumeona the Shunamite woman ashafika na Gehazi bado anakuja kumvuta, anakuja kumtoa kwa miguu ya Elisha, anamwambia toka miguuni mwa Elisha. You see what Martha is doing here? Martha, yes, ako huko, ana prepare food. She's so busy doing everything in the kitchen. Mary has made a decision. Mimi nitaenda miguuni pa Yesu. Mimi nitamfuata Yesu. I want to speak to somebody here that you personalize you are serving God. You are not a multitude. You are not in the choir because the other people are coming to the choir. You are not in the choir because Margaret, your leader, is in the choir. You don't count how many times she has missed the choir for you to serve. You are not in the leadership because the others are leading. You are not in the praise and worship team because haukwazwi. You are not there because of that. Uko miguuni pa Yesu, umechagua mahali pazuri na kuna watu wanakuja kukutoa pale. Imagine, hadi anaomba ruhusa. Excuse me, Jesus. Excuse me, Jesus. Excuse me, Jesus. You know, Jesus anauliza, oh, okay, sawa, sawa. Sema Mary, sema Mary. I mean, sema Martha. Anamwambia, toa huyu miguuni pako. Toa huyu mahali pazuri. Toa huyu mahali pa faida. Toa Mary mahali pa uzima. Toa Mary mahali pa resurrection. Toa Mary mahali pa her answers. Maybe Martha did not know. Maybe she was innocent. But kuna watu wanakuja kukutoa mahali pazuri. Mahali pazuri. Umefika kilele. Umefika mahali pa kupeleka your pain. Umefika mahali pa msaada wako. Umefika mahali pa kukumbatiana na Yesu. The Shunamite woman alishika mguu wa Elisha. Alisema, hapa hunitoi. You know, when you are holding somebody's leg, haezi tembea. I mean foot. Ukishika mtu mguu, lazima tu akusikize. Katoto kadogo kanawezaga kutushika miguu. Mtu mkubwa haizi shika mtu mguu until uchuchume uende size ya mtoto ndio utaweza kumshika mguu. Hawezi shika mtu mguu kama uko na kiburi. Hawezi because you be like, hey, hii mguu ni chafu. Hii mguu haina. Right? Lakini wakati hizo uto tu demon tunatoka, tule tu demon twenye tulitolewa, wakati Mary Magdalene alikuwa anatolewa tu demon, ndio aweze kumfuata Yesu, ndio aweze kusema I will leave everything and follow Jesus. Kuna tu tumetusumbua for long. Kuna tu tunafanya usikie touching the foot si dignity. Hiyo ni kunishukisha sana. Unajua kuna hii watu husema, na mimi huitumia saa zingine mambo ikinikuia ngumu. Nasikia tunasema inama ipite. Nani anajua hiyo? Inama ipite. Inama ipite. Mimi ninasema leo, inama pata baraka yako. Inama pata baraka yako. Inama pata msaada wako. Inama Mungu akukumbuke. Inama upate baraka yako. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Sio inama ipite, ni inama shika. Shika mguu. Inama, get hold of the feet. Inama, get him again. Shikilia. There is something good. Mother is coming. Anasema ni ukweli umeinama, lakini bado nitakutoa mahali hapa. But I like what Jesus says. Amechagua.
What is best. And Yesu amekawia for 4 days tangu Lazarus afe. And it is like it is over. So even this time ambayo Mary anaenda, Mary wa Bethany, anaenda kuinama, anaenda kulilia pale. It is not her first time. It is not her first time. There is a time alienda miguuni pa Yesu akampanguza. It is not her first time kwenda miguuni pa Yesu. Alijua kama vile tunajua siku ya leo. There is something special at the foot of Jesus. There is something special at the feet of Jesus. Everybody else alikuwa anamwambia wacha kuharibu mafuta. Hii mafuta inaweza feed the poor 1,000 ama whatever number. Anaambiwa wacha kumumwagia mafuta. Alijua there is something she had done kwa hii miguu. Alikuwa ameianoint one day. Alikuwa ameifanyia kazi one day. Ndio uende miguuni pa Yesu, kuna kazi ni lazima ufanye. Mary knew hii miguu iko na kitu tofauti. I have labored. I have labored. And the Bible says, your labor is not in vain in the house of God. What is this thing that you have done ambayo inaweza kukuattach na miguu? Alijua, hii miguu niliosha na nywele yangu. Hii miguu nilipaka mafuta. Hii miguu nilimwagilia the most expensive spray. Bwana asifiwe. What is this thing that you have done in the house of God that you can attach your problems to, that you can attach your pain to? She knew. She knew. She knew. The Shunamite woman knew. Hii miguu yako Elisha, nimeisaidia. Hujakuwa ukichoka choka. Ulikuwa unatoka Gilgil miguu, unaenda Mbegi, unarudi. But nimesaidia hii miguu, haijakuwa ikitembea sana. I will get hold of it. What do I want to say? I want to encourage somebody today. Fanya kitu kwa nyumba ya Mungu ambayo utakuwa unashikilia. Am I saying something? Am I saying something? Am I talking sense? Wacha tufanye kitu kwa nyumba ya Mungu. Mambo ikikuwa ngumu, ambayo utakuwa unaenda kushika, ambayo utakuwa ukishika. God, I have given myself to your service. God, I have given myself to serving you. I've been committed, oh God. Sijaisahau kuombea kanisa. Sijaisahau kuombea wamama. What can you attach? Ni service gani umetoa kwa nyumba ya Mungu ambayo unaweza attach? Unaweza attach. The Shunamite woman anamwambia, I can feel her saying, even in her spirit, nimemsaidia. Hajakuwa akichoka sana. Nimemsaidia. Miguu yake haijaumia sana. Nimemsaidia. I can hear in my spirit. Mary akisema, hii ndio miguu nilifanyia kazi. Hapa ndipo nimekuwa committed. Mimi sijakosa maombi ya Monday. Mimi sijakosa maombi ya Friday. I know this altar. I know this altar. I know this altar. This altar has my service. Nikienda kulilia mahali pale, itanisikia. Bwana asifiwe. This altar will answer. I've given myself to it. I've given myself to it. Mary is found at the foot of Jesus, reasoning. Akisikiza. Anasikiza. Anakuja. I thank God because of all of us. We are at the foot of Jesus today. You've been found at the foot of Jesus, reasoning. You are not busy with your things out there. You found time to come and reason to what Jesus is saying today. God bless you for that. May God remember this sacrifice. May God remember you. Wakati utakuwa katika shida zako, may God remember you are reasoning to the word of God. May God remember you for sitting at the foot of Jesus. Mary is known for worshiping at the foot of Jesus.
Mary is known for weeping at the foot of Jesus. Wacheni kulilia huko nje. Hakuna msaada wako. Come and weep here. Come and worship God here. Nimesema she's known for three things. By the way, true worship is costly. True worship is costly. It is about sacrifice. It is about living what you like most. It is about making a decision. Bwana, nitakufuata. Nitasikia sauti yako. Ukiniita nitaitika. Ukiniita nitaitika Bwana. Ukiniita nitaitika. Ukiniita Bwana, I will obey and do your word. Mary served from gratitude after being transformed. The Shunamite woman served from honor and generosity. Mimi ninajua mahali Mungu amenitoa. I know the transformation. I know what God has done in me. And I want to finish by this. The strongest ministry flows from love and not obligation. Usisukumiwe, usisukumiwe. Let your serving God flow freely kwa sababu ya love. True ministry is consistency, not convenience. Things won't allow you to serve God, but you need to be consistent. Those who serve God sincerely often encounter his power personally. Ukimtafuta Mungu, you shall encounter his power personally. Na haitakupita. I want to finish as I welcome Mom here. And I want to just say this. Your past does not disqualify your future in the ministry. Wengine tumetolewa mbali kuliko Mary Magdalene. Wengine tumetolewa mahali kuchafu kuliko Mary Magdalene. Wengine tumetolewa kubaya than you can imagine. But your past does not qualify your future ministry. There is a ministry in you that it needs to awaken, that you need to serve God. Deliverance can become the foundation of powerful testimonies. What were you delivered from? Can it be a testimony for you to serve God? Can you cling on it? Where God delivered you from, can you cling from? Can you cling on it? Unapoamua kumtumainia Mungu. And I want to finish my sermon as I welcome Mom here. Mom, karibu. And I'm finishing with this. There is something at the feet of Jesus. There is something when you want to go up, you have to go down. When you want to go up, we have to go down. Bwana wabariki sana.
Amen. God bless you. Amen. Have you been blessed? Amen. If you want to go up, go down. Bwana asifiwe. Amen. And she has finished very powerfully that true ministry is consistent, not convenient. Bwana asifiwe. Yaani unakuta kwamba huduma unataka kuitenda, lakini kuna mambo inakuja inakutatiza, but you still persist. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. If the Shunamite woman angeanza kueleza bwanake kwa nini anaenda, bwanake labda angemwambia this one is already dead, but she persisted and she went. Bwana asifiwe. If she listened to Gehazi, actually the Bible says ya kwamba alipoenda kutaka kuguza miguu ya Elisha, Gehazi was trying to throw her off, but she persisted.
Bwana asifiwe. Persist in the things of God. And when you persist in the things of God, Mama Nyambu is like ulikuwa na sisi on Friday. Hallelujah. And there's a message God has been talking and speaking to me about developing intimacy with God. But I'm wondering what I will speak now. But the Lord is faithful. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba huyu mama, she was persistent. Hata anapoulizwa ni nini, it is well. It is well. But thank God, she had something that could make Elisha remember her. Biblia inasema ya kwamba alipotokea, alipoenda Elisha akiwa katika mlima wa Karmeli, Gehazi mwenyewe ndiye alisema, hey, aliambia Elisha, hey, tazama mama yule mama Mshunemi. Bwana asifiwe. Akaambia Elisha, mkimbilie. Akaambia Gehazi, enenda ukakutane na yeye. Because she was known because of her persistence with Elisha. Bwana asifiwe. Actually the Bible says ya kwamba wakati Elisha alikuwa akipita, she constrained him to enter into her house to eat bread. Next, she told the husband to make a house for her. If you persist in serving God, you persist. Because ministry is consistent. It is not convenient. Even when things are not convenient, God will recognize you. Amen. Even before you speak your problem, God will already have seen it and will send help. Bwana asifiwe. Gehazi, Elisha aliona ya kwamba the Shunamite woman, and it is not well with her. Mukimbilie. Amen. Hallelujah. God will speak on your behalf. And the woman, huyu Mary wa Bethany, wakati alikuwa anataka kukaa kwa Yesu, when the sister came complaining, Jesus spoke on her behalf. Kamwambia wachana na yeye, she has chosen the best. When you choose to go to be intimate and to serve God, God will always speak on your behalf. When you are in need, God will send help even before you reach God. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tu. Bwana asifiwe. And she has insisted on bending, that is being humble before God, going down onto your knees to seek God, and God will be found unto you. There will be things that will resurrect in your life. When you accept to go down, you shall go beyond. Amen. Bwana wabariki sana. Thank you, Mama Nyambu. God bless you. Caro, God bless you for being a blessing to us this service. Neri, big God, thank you for leading us. I appreciate each one of us. Amen. Nataka tuweze kumaliza ibada yetu. And I'm told there is something for women. Ruth, is it you who is in charge? Very quickly, for the 5 minutes that are remaining, tunaenda region na hatutaki kuchelewa.
Asante sana ma'am. Bwana asifiwe. Praise God again. Mi naitwa Ruth ama Mama Maina and I'm born again. Na today is Mother's Day na the whole world is celebrating Mother's Day. So tukaona hata sisi Oasis Reigners, we can also celebrate our mothers. So in the next 5 minutes kuna message nitasomea kina mama. Naomba niwekewe pale hivyo. It is from your husbands, from your children, from your any mother, feel appreciated. Hii message ni yako. Hata kama hautapata ingine kwa simu, at least umepata moja in the house of our Lord.